أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، محذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم، بل هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii kuhusieni nami hata kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende moja kwa moja katika aya iliyokuwepo katika Suratu Mujadala au Suratul Mujadila. Kuna aya ni mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo tu ile paseji yake, lakini aya hii ni kubwa. Aya yenyewe imeanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Aya ayyuhalladhina amanu zipo takriban 80 mpaka 90 katika kitabu cha Allah. Na ulama wanasema ikija kwa njia hivi, imma amrun khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Penginepo ni jambo lina kheri linaelekezwa au ni jambo baya linaonywa. Hebu tutizame kunazungumziwa nini. Allah asema, enyi waumini, idha qila lakum tafassahu fil majalis, mkiambiwa mtoe nafasi katika vikazi, fafsahu yafsahillahu lakum, toeni nafasi na Mwenyezi Mungu atakutoleeni nafasi. Aya hii sababu kubwa ni tukio la watu wa Badri, lakini sitaki kutaja sababu nuzuli ya hii aya. Maanake hii aya sio silatul ayati bima qabla, sio kiunganishi, bali ina sababu maalum ya kushuka. Ila mimi nitaka hichi kipande kinachofuatia. Toeni nafasi, Mwenyezi Mungu atakufanyeni nafasi katika riziki zenu. Yafsahillahu lakum wa idha qila nshuzu fanshuzu, mkiambia sogeni, kubalini kusogea. Alafu Mungu asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu atakurufaisheni kwa rehema zake walioamini miongoni mwenu. Halafu akavua walladhina utul ilma darajat, lakini wale waliopewa elimu peke yao Mwenyezi Mungu atawapandisha daraja. Wallahu bima ta'maluna khabir, na mnayoyatenda ana habari nayo. Elimu imefadhilishwa, wote tumeamini, lakini wenye elimu Mwenyezi Mungu atawapandisha daraja. Na hizi elimu ziko za aina mbili. Kuna ilmu matlub tatahassar wa ilmu mauhub yuhba min Allah. Kuna elimu kujitahidi katika harakati ukapata kile ulichokisoma, lakini baada ya kupata elimu hiyo kuna elimu nyingine inaitwa ilmu mauhub, ya kupewa yuhba min Allah, na hii anaitoa Allah kwa kadri ya taa yako na uchamungu wako na ikhlasi yako. Na hapa ndo tunaposema mtu akipata elimu mauhub Huyu amepewa ushekhe kwa sababu ushekhe hujipi wewe, anatoa Allah jalla jalal. Ushekhe una maana yaini. Kuna ushekhe wa umri bikibr sinni, maana yake ni mzee. Katika maneno ya Kiarabu asema fihi kalimatun mushtarakatun baina maana yaini min maaniha. Katika elimu ya usuli, ulama wa usuli wanasema kuna neno linaweza likawa na maana mbili. Kwa hiyo kuna shekhe uzee, hatuzungumzii huo, tunazungumzia shekhe elimu. Huu shekhe anatoa Allah, na Allah akikufanya wewe ni shekhe, basi mambo yako ni makubwa. Ni Allah anakupa tu, anakukirimu. Unaweza ukasoma kulla man akhta at-tariqi dhalla, kila anayekamata njia anapotea. Unaweza ukasoma lakini ukawa umepata elimu kwa mtu wa asi, pia ile elimu yako ikawa ndani yake haina baraka. Na ikiwa haina baraka ile elimu, basi kazi yako wewe, dawa zako ni rududi, ni kuradi, ni kulaumu watu, ni kukataa ule ubinadamu wao wa haruma jar. Kuna kitu kimoja muhimu na kuombeni nikukumbushe, muhimu sana Waislamu. Kitu hiki anasema Bwana Mtume li ashajja Abul Qais, anamwambia Mtume Abul Qais, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah alhilmu wal ana. Anamwambia Abul Qais, una mambo mawili muhimu sana, Mwenyezi Mungu anayapenda sana mambo mawili haya. Ina maana kila Muislamu ambao hanayo anayenisikia aichukue mambo mawili haya. Mambo gani? Alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Ukiwa una sifa mbili hizi Muislamu, likikujia neno au tendo, hulichukui jumla jumla, unaliweka katika mizani, hasa ukiwa msomi. Na hata baadaye ukitoa fatwa yako au ukichukua hukumu, ni hukumu ambayo umeichukulia kwa muda mrefu sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, alhamdulillah, Bwana Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, wadhanieni Waislamu mambo mazuri. Halafu hapo hapo Mtume akasema inna Allaha la yastahi anil haqq, Mwenyezi Mungu huwa haoni haya na mambo ya haki, anayaeleza. Kuna baadhi ya maneno miidam ni ya kujenga ndani ya Qur'ani yakaja kwa lugha kali mno. Kuna maneno mathalan yamezungumzia maji ya uzazi ya mwanaume, Qur'ani imezungumzia kujamiana, Qur'ani imezungumzia mazazi, vipi mtu anazaa mpaka stage by stage, imezungumzia mambo mengi kwa ujumla. Nini pointi hii? Kuna baadhi ya durusi ambazo tulipata kuzizungumza. Nia yako inaweza ikawa mzuri, lakini jamii inapokeaje? Jamii inapokeaje kitu hiki? Hapo kwanza mpango mzima ni kudhaniana vizuri kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Na akaongeza tena Mtume, ukimwona mwenzio pengine kazungumza kitu kizuri tu mashallah, lakini unaona kama njia sio, Mtume asema a'dhir akhaka ila 70 marra. Hasa hapa nadili hasa na wale ambao Mungu amewabarikia elimu. Mpe udhuru ndugu yako Muislam zaidi ya mara 70. Kazungumza hivi kwa sababu alikuwa hivi, mpongeze kwa sababu kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya dini kina thamani, na hata kile kikubwa ambacho hatujafanya bado pia hakitoshi. Waislamu, sisi Waislamu ni watu wa mwanzo kupeana moyo, kupendana, kupongezana na kadhalika. Kuna maudhui katika maneno mengi ambayo tumeyazungumza, mashaallah. Maudhui hii ilizungumzia masala ya ndoa. Hebu jaribu kuitizama mwanzo mpaka mwisho. Imezungumza viungo 99 vya mwanamke, na bahati nzuri ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Na maudhui ile imesheheni kauli nyingi za wanazuoni, aqwalul hukama, kwa sababu sisi Waislam lan nadkhula fi ayi mas'ala, haturuhusi kuongelea mambo yoyote illa bidalil. Uwe na dalili, uwe na hoja, Wala nakhruju minha illa bidalail. Pia huruhusi kukataa mambo, usiyakatae tu mida mumeyasikia, uwe na hoja ya kukutoa pale. Kwa hiyo tutazungumza Qur'ani kwa ufahamu wa wema aliopita na hadithi, au tutatumia maneno yao, masha Allah. Sasa lakini kuna watu wengine manake husad wapo. Sayyidina Rasul anasema vitu vitatu haviepukiki, miongoni mwayo ile hasad, kuumia mtu kafanya jambo zuri kakuingia ndani ya nafsi. Ndo pale Mtume asema fala tubghidhu, ukiona mtu umemuhusudu usimchukie, omba dua Mungu amzidishie na mia nipe zaidi yake. Hii inaruhusiwa kama imetokea, hii inatokea kibinadamu. Sasa kuna baadhi ya klipu katika maneno tunayozungumza, pengine kijana akachukua tu akaedit kwa furaha yake na kwa akili yake, hakuyachukulia mizani mambo haya, akatoa baadhi ya clip. Kuna baadhi ya klipu tumezungumzia ambazo masala ya nikah, ndoa imezungumzwa kwa milango mingi ndani ya Qur'ani, imeitwa nusu ya dini, imeitwa ni nguo, katika milango mingi sana, na leo jamii imekibize sana na masala ya ndoa. Sasa kuna baadhi ya short short watu wanazichukua si jambo zuri, anachukua pale pale halafu anatengeneza, ana edit, na ishawatokea ulama wengi fi asrina, katika zama zetu hizi. Lakini sasa jamii ikatizama, ikanyamaza, ikaona ni kawaida tu, kwa sababu washajijua kwamba la, kitendo hiki kuna watu tu wamechezea, lakini hii mada imeanza mbali. Taib. Lakini cha kushangaa utakuta pengine mwana wa chuoni akatumia udhaifu ule ule akatoa maneno makali akaponda. Qur'ani ilikataza, kwa sababu Allah asema akikujieni mwenzenu binaba'in fasiqin fatabayanu. Mtu amekuletea habari zake mbovu kaziokota huko, umeona picha, tafuta kwanza uhakika. Antusibu qauman bijahala, usije ukapatikana na mambo ya kijinga, kumbe hayana ukweli, hayako hivyo. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa katika yale mnayoyafanya mkawa mnajuta. Alafu tafiti ziko, wanachuoni kila saa sema iktashafna, kwa sababu sayansi original ipo ndani ya Qur'an na wanazuoni wamesoma wakubwa. Kila saa tumegundua kuna mada ambayo wengi alhamdulillah wameipongeza, wameipenda, na kwa mada ile tumealikwa nchi kadhaa nyingi sana, barakallahu fihim. Na hata juzi tulivyokuwa katika baadhi ya nchi kama Burundi tuliombwa tuzungumze mada hizo. Japokuwa tunaambia watu sisi kurudia hatuwezi, alokuwa anajua kurudia aliyoyasema mwanzo ni Mtume Muhammad. Na watu kwa sababu Allah asema qulna amalu, sikilizeni aya hii, tendeni kazi, fasayara Allahu amalakum, hii ni sin tamfis liufidu takribi, muda mchache Mungu ataiona kazi yenu, wa rasulu, na mtume ataiona, walmu'minun, na waumini wataoneshwa. Waumini wameona mpaka mtu akwambia baada ya kuyasema haya ndoa yangu imenusurika. Lakini utakuta vijana achukua kwenye klipu tu pale, mtu kaambiwa mkumbatie mke wako, basi anachukua kiklipu kile kile kisha kinarushwa kwenye mitandao. Mwingine anasema unaona shekhe gani huyu, anasema mkumbatie mkeo hadharani. Umeshafanya bayana, ushafuatilia kuanzia mwanzo ilianzaje ukaielewa, pengine kanukuu maneno ya wanawachuoni ukaona walaumumie, lakini wampaka matope mwana wa chuoni. Nachosema a'dhir akhaka ila 70 marra, mpe udhuru ndugu yako mara 70. Alafu no one is perfect, alkamalu lillah, mkamilifu hakuna. Waislamu, mkamilifu hakuna, mkamilifu ni Allah peke yake. Tuombeane dua. Lakini nataka kusema pointi moja, kazi ya da'wa sio ya kupongezwa, ni ya kuzomewa na kupigwa makofi, na hata mitume walipata mengi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba si mwanachuoni mimi wala si shekhe kwa hivyo, lakini angalau nabeba beba viatu vya wanachuoni, na mwenye kusema sema tashabbahu ma'a kirami, tujifananize nanize angalau na hao watu wema. Sasa ukitembea na mwenye uturi basi na wewe kama tutatembea na mashehe basi tutaitwa mashehe au tutaitwa ulama. Sasa kama tutaitwa hivyo, kuna kitabu kinasema luhumul ulama masmuma, nyama za wanazuoni kuzisengenya ni sumu, usile nyama zao. Tuepuke ile hali ya kusengenya, tuombeane dua Waislamu, tupendane, wakunu ibadallahi ikhwana. Wajazakumullahu khair.